Mje vipenzi vyangu kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili, muda ndo huu, time ndo hii, mambo yametaradadi. Tuje hapa kwenye kilinge chetu cha umbea, tupeane umbea, tuchambe mpaka tuchambe tena, kuanzia kwenye video mpaka kwenye comment. Basi kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment, usisahau kugusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote wewe unakuwa wa kwanza kukufikia. Yaani ile nginga nimeposti basi wewe unakuwa wa kwanza kukufikia. Upo? Subscribe kisha gusa alama ya kengele. Jamani, matangazo msiwe mnayaskipu. Hey, ndo yanatufanya sisi tunakuwa hapa tunapata hizo hela za vocha za kuingia YouTube kwa postia umbea na vitu vingine na kadhalika. Nyie tena yakija matangazo mnalalamika, mna skip. Hey. Haya, tunaenda kwa Wema. Wema ndugu yangu. Hivi ndugu zangu, ni mimi tu na ushamba wangu kwa sababu ya mambo ya makucha makucha huwaga siyafagiliki hivyo, sibandiki labda mpaka nipate shughuli, au ni kitu gani? Hivi mkono wa kulia unaruhusiwa kweli kubandika mikucha mirefu namna hiyo kaa jini kabula? Make mikucha mirefu haieleweki jini makata, haieleweki jini mkata shombo, yani haieleweki chochote. Halafu sasa mkono wa kushoto sawa. Lakini hata hivyo ndugu zangu, sisi wanawake tunahitaji usafi wa hali ya juu. Mkono wa kushoto. Hivi mimi nauliza, unapobandika mikucha mirefu kama hiyo, huwa unajisafishaje huko chini? Kule chini kule, naombeni wote wabandika kucha comment hapo chini. Huwa mnajisafisha vipi? Tupeni kodi hizo na sisi tujue, labda urembo unatupita, hatujui jinsi tunafikiriaga tukishabandika hayo madude tutajisafisha vipi huko chini, ndio maana hatubandiki. Hebu tupeni kodi nyinyi warembo mnaobandikaga mikucha yenu hivyo kama jini makata, huwa mnajisafishaje huku chini? Tupeni hizo kodi hapo kwenye comment. Manake mimi hapa nilipo mpaka dakika hii ninavyoiangalia hiyo video nasikia kinyaa hatari. Jinsi huo mkono wa kulia ulivyokuwa na mikucha mikubwa, halafu huyo dada anakichokonoa iko kibungo namna hiyo mpaka nasikia kutapika. Timu Wema mkichamba chambeni, mkitukana jisikia kutukana tukaneni, ila mimi all in all nasimamia kwenye ukweli. Mikucha hiyo kama jini makata, unachokonoa chokonoa kibungo, mtoto wa kike una kila uoni kinyawe. Mimi binafsi niko pembeni, lakini naona kinyaa. Ndio maana mnajikuta kwenye mahusiano hamdumu, mnajikuta mnaachwa kila siku. Ndugu zangu, urembo sawa unatakiwa, lakini kuna muda wa urembo na kuna muda mtu unatakiwa uwe smart, muda wa kujijali mwili wako na kumjali mwanaume wako na nyumba yako. Hivi mikucha muda wote namna hiyo, mwanaume unampikiaje? Nguo zake, chupi zake, boxer zake unampikiaje? Si ndo anafua mwanamume, mfanyakazi? Si ndo anamaliza kile kitu mfanyakazi? Hivi mnawahudumiaje waume zenu mkiwa mna mikucha nginja nginja kia kia? Mashangingi si mashangingi, amueleweki, Na ndo nini hivyo? Ndo kwenda na wakati. Wanaume zenu mnawahudumia vipi? Ndo maana mnaachwa. Mnazitaka ndoa mzipati. Wanaolewa wengine kina Paula, kina Hamisa, si waonagi wana makucha always. Hata always mtu awe na mikucha nginja nginja kia kia. Lo! Po. Mtasubiri sana. Oh, nataka niolewe, nataka hivi. Mnakosa riziki, mnajifungia, mnazikosa ndoa kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, ujinga wenu na upumbavu wenu. Tunakuja kwa nani? Kwa Gigi. Gigy Money ndugu yangu, wewe unaitaka ndoa. Nginja nginja, kia kia.
Maana unaitaka ndoa utaiweza? Ndoa sio harusi, kuona harusi labda ukumbini, sherehe, watu wakaja wakatunza, watu wakaja wakafurahia, wakacheza na wewe, wakakupa mitunzo. Ile sio ndoa ndugu yangu. Wala ndoa sio yule bwana kuja kanisani au kuja msikitini, kuja nyumbani akaja akakupigia goti, akakuoa. Ile sio ndoa. Ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni pale mnapokaa ndani, kuna changamoto kibao mnazipitia. Kuna wakati mpaka mbicho unaona kupasuka, mpaka unajuta, mpaka unasema ilikuwaje mimi nikakubali kuolewa na huyo mtu. Hiyo ndo ndoa. Unakuta mtu unapigwa matukio, wewe unapigwa matukio kweli kweli mpaka unajishangaa, unasema yes, haya matukio kweli. Hiyo ndo ndoa. Sasa usifikiri kwamba ndoa ni harusi na ukakimbilia na mimi nataka niolewe, mwisho wa siku utaishia hivyo hivyo. Watakuwa wanapiga kina Pacome, sijui kina nani, sijui au kina chuma cha chuma, wengine ndo wanakurekodi wanakuposti. Hiyo ndoa inataka uvumilivu. Msione kina Lulu sijui kina nani huko kwenye mandoa yao huko wanavumilia. Wale wanakutana na visanga, wanakutana na vitu vingi. Kama wangekuwa na roho ndogo, saa hizi tayari washaacha. Tayari washasema aka nataka kurudi kwetu. Lakini nginja nginja kia kia wapo wanapambana, hawaelewi somo. Kwa maana waliambiwa kuna uvumilivu. Sasa wewe shoga yangu, udugu wangu, Utaiweza kweli wewe ndoa na hivyo ulivyo? Kwa hayo mambo yako, nginja nginja zako, kiakia zako, mizunguko yako, mbio zako hizo, utaiweza kweli wewe? Usifikirie ndoa sherehe ndugu yangu. Maki nacheka kama mazuri. Ndoa sio sherehe, sio harusi, sio yale mapambo, wala sio lile shela unalolivaa. Kaa kwanza, tuliza kichwa chako, jipange kwanza. Ukiona kichwa chako kimetulia, kimekaa sawa, hapo waka sasa fanya maamuzi. Usikurupuke tu kaa chafu ya corona, kisa wenzio wanaolewa, wana trend na kuolewa kipindi hiki, nawe utaki kuolewa, atakutokea puani.
Hivi mnajua kuna wanaume wengine hawapendi wanawake wa hivyo. Alafu kuna future wife, alafu kuna mwanamke tu wa kawaida. Jinsi unavyokutana na mwanaume na jinsi wewe utakavyomtreat na jinsi mtakavyoenda na jinsi mahusiano yenu yatakavyokuwa, basi jua kuna uwezekano mkubwa wa kujitengenezea hiyo ndoa unayoitaka na kuna uwezekano mkubwa wa kubomoa na yule mwanaume kuona huyu hafai kuwa mke. Hivi mnajua wanaume mnapoanzisha nao mahusiano wanakuwa wanachunguza. Ndio maana ukuta mwingine alianzisha mahusiano, alikuwa na mwanamke huko nje, yuko naye, akaja akampata mtu mwingine, akaanzisha naye mahusiano. Taratibu akajikuta yule mtu wa kule alokuwa naye toka zamani anampunguza, anaingia in deep kwa huyu ambaye alompata sasa, kwa sababu anapima. Mwanaume ni mtu wa kupima. Anaangalia kumbe kule kuna vitu fulani fulani fulani, ila huyu mwanamke mbona ananitreat sana, ananisikiliza, ananikea, ananijali. Kumjali mwanaume ndugu yangu sio kumpa mapenzi tu kitandani. Ndugu zangu, kila siku nawaambia pale kitandani sawa, tutaruka mijudo, tutabadilisha staili zote, tunatakiwa tusiwe wavivu kitandani, tuchangamke. Watoto wa kike tuchangamke kweli kweli kitandani kwa wanaume zetu, ili wanaume zetu wasipate hamu za kutoka nje. Lakini pia sio haitoshi, unatakiwa umjali kwa vitu vingine. Mwanaume kama mtoto anataka malezi, anataka vitu kadhalika na kadhalika, mambo kibao. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu, sio kila muda wote wa makope, makucha, ma makeup. Kuna muda tunatakiwa tuwe tu normal kawaida, ili upate kufanya majukumu mengine na mambo mengine ya kumfanyia mwanaume wako naye siku aone kweli. Lakini wewe 24 hours ni dada wa kazi, kitu kidogo dada fanya, dada fanya, Ndio mnakuta siku mwanaume wako analala na wewe mfanya kazi, kwa sababu kuanzia boxer, chai ya mwanaume mpaka chakula chake ni mfanya kazi. Wema ndugu yangu, punguza mambo mengine. Kama kweli unaitaka ndoa, punguza. Tunarudi kwa Gigy Money. Gigy Money juzi kati alivyoolewa Hamisa, aliposti clip naye akasema, na mimi nimechoka, nataka kuolewa. Gigi, unataka kuolewa ndugu yangu kweli, uko serious? Basi kuna vitu unatakiwa uvipunguze. Lakini kwa hivyo ulivyo Gigy Money, huwezi kuolewa na mwanaume yoyote. Sijui unanielewa? Watakuja tu wanaume wa kupita, watakutumia, watafanya hivi. Ndo wengine hao wapuuzi kama kina Chuma cha Chuma, mnafanya mapenzi anakurekodi, anaposti. Wengine watakuja, kila mtu atakuja na njia yake. Lakini wakukuoa utakuwa mpati. Wakukuoa kama walivyoolewa wenzio kina Hamisa, kina Jacqueline Wolper, kina nani, utakuwa mpati. Kwanza punguza kukaa uchi. Au kina Jacqueline Wolper, kina Hamisa, sijui kina nani, kina Lulu, kina nani, wote walioolewa na watolea mifano. Sijawahi kuona wanakaa na vichupi. Sijawahi kuona wanakesha klabu 24 hours. Sijawahi kuona wanadanga Coco Beach, wavuvi wapi wapi huko kote wanadanga. Sijawahi kuona. Lakini wewe kila klabu utakayoingia lazima ukutane na wewe. Kila ukitia mguu ukienda kutafuta matukio labda nenda huko, lazima Gigy Money tukutane na wewe. Na wewe punguza kukesha klabu, punguza pombe unazokunywa, punguza sijui ni, yani punguza baadhi ya vitu vingi, punguza kukaa uchi, punguza, yani punguza takataka zote, remove kabisa, ndo utaipata ndoa. Hakuna mwanaume, hakuna kabisa mwanaume anayetaka mwanamke wa hivyo. Kila mwanaume anataka mwanamke awe ametulia, mwanamke awe mzuri, anavaa vizuri, anajistiri, hakuna kwenda kukesha maklabu, hakuna kudanga, hakuna kunywa pombe. Lakini kama unataka kuendelea na lifestyle yako hiyo, mume umpate. Shoga yangu, udugu wangu, mume umpate, utamsikia kwenye bomba, utasikia wenzio kila siku nginja nginja, kia kia, tunasherehekea harusi, tunaenda, tunafanya hivi. We ndugu yangu, ndoa utaisikia kwenye bomba. Kina Pacome, kina nani wataendelea kama kawaida kujipigia kwa raha zao, lakini ndoa utaisikia kwenye bomba. Kwa kujizalilisha huko, kujitupa huko, kujifanyia akili zako hazikui, ndoa utaisikia kwenye bomba shoga yangu. Upo, badilika kama kweli unaitaka ndoa. Mimi kwenye ukweli nasimamia kwenye ukweli. Najua mnanipigiaga simu, mnanichamba nikishapandisha video zenu. Lakini ndio hivyo, kwenye ukweli nasimamia.